Nimesikia kulikuwa na mkutano ingine huko Bukhungu, watu wanabebwa na mabasi wanaingia kule. Hapa hakuna mtu hata mmoja amebebwa na basi. Hapa watu wamekuja kwa sababu wananipenda mimi. So mimi nashukuru, na kwa hiyo mkutano nimeona wametukana sana Musalia Mudavadi. Ningependa kuambia hao watu wa ODM, tafadhali muache kiburi, mujue kwamba heshima ya mtu Mluhya ni lazima ipatikane. Mimi kama kijana Mluhya najua Martin Shikuku alijaribu kuunganisha Waluhya akashindwa. Masinde Muliro alijaribu kuunganisha Waluhya akashindwa. Wamalwa kijana alijaribu kuunganisha Waluhya akashindwa. Mimi nimejitolea, nimesema hata wakinitukana matusi kiasi gani, I will unite the people of Western Region mpaka tuwe pamoja. Vijana fire! Vijana fire! Na mimi kitu ambayo imenishangaza na nataka kuambia leo, kila wakati mimi nasikia mkisema hapa ati farasi ni mbili, ati farasi ni mbili, ati mnaita mtu wetu punda. Ningependa kuambia kwamba inaweza kuwa farasi, lakini farasi ambayo imezeeka, hata punda inapita tu haraka haraka. So mimi ningependa kusema nyinyi, vile tunaenda kuunda serikali 2022, sisi tunataka tufanye miungano na jamii zingine. We cannot form government as Luhya people peke yetu. Ni lazima tushikane na jamii zingine, na ni lazima tutafute marafiki. Hatuwezi unda peke yetu, si ndio? Lakini kuna marafiki wengine wakora ambao wamewahi kula sisi haramu, si mnawajua? Mnawajua? Sisi tuliwapigia kura 2007 wakatukula, 2013 tukawapigia kura wakatukula, 2017 tukawapigia kura wametukula. Sasa ati wakati wa kura ikifika wanakuja kusema hao ni wajukuu wa Nabongo Mumia. Ninyi watu wa Wanga, wajukuu wa Nabongo Mumia wote wanajulikana. Ule mtu mwingine ni mjukuu kweli? Mimi ningependa kusema shetani afanye nini? Lakini vile tutaongea na marafiki, it must be very clear that our chief negotiator is Musalia Mudavadi. Na Musalia akienda kuongea na nyinyi, he will negotiate on behalf of our people. Mimi nimeona kule kwa Azimio wanasema ati deputy president wa Raila atakuwa mtu kutoka Mount Kenya. Sasa Raila anataka kukula yake 10 apeleke kiti Mount Kenya tena 10 years, tena after 20 years ndio sisi Waluhya tukalie hiyo kiti. Inawezekana kweli? Pia wewe Hasra, tunakuambia pia sisi tunataka kama tunaongea na wewe upatie Waluhya kiti kubwa, hapana kwenda kuongea vitu vingine vingine. Sisi ndio tuko kwa serikali hapo, si ndio? Sisi ndio tuko wengi, hatuwezi kubali hii kiti atikuwa inazunguka tu, inatoka Kalenjin inaenda Kikuyu, inatoka Kikuyu inaenda Kalenjin. Hata sisi Waluhya tunataka tuongoze taifa la jamii yetu, si ndio?